Tuko na Fumarison. Hii shehe wangu. Kwanza shehe wangu hii tangazo lakini shehe wangu kanielekeza bana sehemu nzuri ambayo unaweza ukapata kanzu. Kanielekeza ni Kanzu Estate.
Kanzu Estate.
Na nimekula kitu cha Kanzu Estate, japo hajanipa punguzo.
Na bila shaka hii kutoka Kanzu Estate. Najua. Basi hilo mada. Ofa yako utaenda kuchukua kanzu bure pale. Mimi si balozi.
Fumau kweli?
Mimi balozi, utachukua kanzu bure pale.
Hii inaenda bana.
Hii inaenda. Sivyo mjini.
Nimepewa leo kanzu, nimevalishwa na Kanzu Estate ambaye balozi wake ni Fumau. Wakati mashindano ya Qur'ani yanaenda kile kilele chake, nilimpigia simu kaka yangu. Kaka, naonaga unakula vitu, unakula vitu, unavaa wapi? Kaniambia mdogo wangu nenda Kanzu Estate. She, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi kaka, vipi?
Ndani ya muda hapo tumekula vitu sawa bana.
Sio unaniiga.
Juu Shwari lakini.
Namshukuru Mungu kaka.
Leo umejiandaje kwenye usomaji wa Qur'ani? Wewe naye unaanza kuja kuwa tishio. Mwaka uliopita ulichukua wewe. Mwaka huu unaona Fumau bado Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa upande wako au unahisi mwaka huu inaweza kawa pia ni mwaka wa watu wengine?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa pumzi yake na kupata nafasi kusikia kwamba hata aliyeshinda anaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo nimekuja kushiriki. Lakini Mwenyezi Mungu akinijalia, akinifanya mimi kuwa bingwa basi, kwa sababu ushindi upewi bila Mwenyezi Mungu kutaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikadiri, maandalizi nimefanya vizuri. Akiamua kuwa bingwa nitakuwa bingwa. Lakini nimejipanga vizuri na mahadhi ambayo nitatumia kwenye kisomo ni maqam ajimi. Nisiwe uongo. Safari iliyopita nilisoma Nahwandi. Safari nimekuja na maqam ajimi, hizo sauti za Qur'an. Kwa hiyo nimejipanga vizuri tu.
Sawa. Fumau ni mmoja kati ya vijana ambao ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Wacha nimpe maua yake kupitia Qur'ani Celebrities Competition. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umefanya vitu vikubwa sana ambayo kila kijana alitamani kuvifanya. Ulikuwa ukipita mitaa kwa mitaa, wilaya kwa wilaya, vijiji kwa vijiji, ukitafuta watu wanaweza kusoma Qur'ani na kuwapatia chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuruzuku. Nataka kufahamu kwanza hii idea kwa umri wako na ulichokifanya, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuwezesha.
Si jambo rahisi, unajua kama ulishakuona Kendrick kufuatilia, nilianza kwa wazazi wangu. Namfanyia mwita mama, nafanya naye challenge baba, wadogo zangu. Kwa hiyo nilianza nyumbani, nikasema huu mwezi wa Ramadhani kwa nini nisiingie kufanya mitaani Qur'an nikaisambaza. Nimeona ma celebrity wengi wanapata nafasi, wana followers, lakini hawatumii muda mwingine kwenye mambo ya kheri. Unapopata nafasi ya kutumia mambo ya kheri unatumia. Mimi nikaona wacha niingie kwa wasanii, na sasa Qur'ani na watu mashuhuri. Na nisikwambie mtu, zimefanyika content nyingi mwezi huu wa Ramadhani, lakini content namba moja iliyofuatiliwa basi ya kwangu.
Okay.
Yaani huwezi kupinga. Na ukitaka ukibisha tunaweka video mezani zilizotembea za content za Ramadhani.
Sawa, ni msanii gani au ni mtu gani maarufu alikustaajabisha? Ulimfuata ukiwa huna imani naye, lakini baada ya kumpa challenge akaifanyia barabara?
Madi.
Okay.
Madi, nisiwe muongo. Yule mtu anajua Kendrick. Madi nimwambia kwa sababu unajua kabla ya nini kabisa lazima tufanye rehearsal. Madi ananiambia wewe achana nayo, wewe twende. Twende toa Yasini, toa nini? Nikamwambia Madi wewe vipi? Twende. Wallahi nikatoa vitu, hajanipa tu vile vitu. Akanishangaza na vingine. Yaani katoa na tafsiri na kachimba. Yule mtu ana elimu sana. Yule ana
Ulimwongezea zawadi au ulimpa zawadi ile?
zile zile tu. Ningekuwa na riziki ningemuongezea, lakini nathibitisha Madi miongoni mwa wasanii wanajua.
Okay.
Na miongoni mwa viongozi Engineer Hersi asiguswe. Yaani kwa upande wa wasanii Madi, ila kwa upande wa viongozi yule Hersi anajua.
Karibu sana kakaangu Fumau.
Asante sana brother.
Hili jambo lako, wewe ni familia.
Niombee dua kaka.
Karibu sana kakaangu, karibu sana.
Inshallah. Asante sana.
Wow. Bana, huyu ni mshindi ama mshiriki ambaye mwaka jana aliweza kujichukulia zawadi ya kupata safari ya hija, na mwaka huu Manara Celebrities Qur'ani Competition tulivyo sio wachoyo, ameshiriki tena. Hatujui kama leo atashinda au leo itakuwa ni zamu ya watu wengine.